Na tunapiga makofi makubwa kwa ajili ya utukufu wa Yesu, na baba yetu anasogea mbele katika jina la Yesu kwa kuja kufundisha neno. Karibu sana. Makofi makubwa tena katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wapendwa, furaha iko
Ipo.
na mtu ambaye amejaliwa neema kuwa na furaha mchana wa leo.
Ndio.
Kuna mtu anaweza kupepea Yesu? Ninampenda Mungu sana kwa sababu ni mwema. Acha niseme asante kwa baraza ambao Roho ameongoza na kuona ya kwamba leo tutaweza kuchangia neno la Mungu pamoja, na ninajua kwamba utabarikiwa. Mungu awabariki. Na wewe Mungu akubariki ambaye uliona uweze kumwalika mtu ili aje asikie neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina. Kwa upendo wa Yesu Kristo ningewaomba tu, sio shurti kama wenye wako nyuma wangesogea mbele. Hivi viti ni vyenu. Amina. Tukuwe na wachao wanakuja nyuma, njoo wanaikala kwa viti vya nyuma, lakini mko waheshimiwa, mnapofika tu mbele mjitahidi kuingia kwa viti vya mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumeneemishwa kusimama mbele ya taifa la Mungu ili tuweze kuzungumza mahali pake. Sisi ni vyombo tu. Amina.
Amen.
Sisi ni vyombo tu, na atuongozaye ni yule aliyetufilia msalabani. Na tukasema tuanze kujitetea sisi wenyewe ama tuzungumze kupitia akili zetu, tutakuwa tumedanganya watu. Lakini tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Nitakuomba kwa upendo wa Yesu Kristo usimame na tuweze kusoma maandiko matakatifu. Simama na tusome maandiko matakatifu. Na najua shairi ni nyingi, lakini tutasoma tu shairi moja na baadaye nitakuambia uweze ukaikaa. Tunaenda kusoma Injili ya Yohana sura yake ya 8 na tunasoma mstari wake wa 32. Yohana 8:32. Aliyekuwa tayari acha aweze kusimama. Asante sana, ninaona imeandikwa, na labda wewe ambaye utasoma ama uko unaandika, kichwa ya somo yetu inasema kweli itakuweka huru. Haleluya. Kweli itakuweka huru. Sijui kwa Kiingereza wanasema nini?
The truth will make you free.
The truth will make you free. Haleluya. La vérité t'affranchira. Kweli itakuweka huru. The truth will make you free. Jina la Bwana libarikiwe. Na tumepewa neno sawa sawa na uongozi wa Roho Mtakatifu. Hapa Yesu kupitia mtumishi wake Yohana anazungumza na taifa lake kama sisi leo mchana wa leo. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Jina la Bwana libarikiwe. Na labda kama haujui Kiswahili, Kiingereza imetafsiriwa hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Basi acha uketi katika jina la Yesu Kristo. Baba, muda huu ni wako, nasi ni wako. Tunahitaji sasa, e Mwamba, kila kusudi yote isiyokiri jina lako, e Mwamba, inyamaze kimya, na uweza wa Roho Mtakatifu ndio tunahitaji ufanye kazi. Wewe ni neno na tunahitaji kusikia tena. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Wapendwa katika Kristo, hacha tena wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, kabla sijaanza neno letu la leo, ninayo moyo wa shukrani mbele za Mungu ambaye ametupigania mwezi wote mzima wa sita na tumeumaliza kwa furaha na amani. Ingawaje adui alipendelea zaidi sana tuwe katika kilio, lakini Mungu ametupigania. Umeusikia ushuhuda wa mama mchungaji ya kwamba bibi alikuwa mgonjwa, alikuwa amefariki na baadaye Mungu akampatia uzima. Haleluya. Mke wangu vile vile alikuwa kiango cha kufa, lakini Mungu amempatia uzima na leo iko na uzima tele. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua huu ni mwezi wa saba na namba 7 ni namba ya ushindi, na wakati kwa ushindi kuna vita vile vile, lakini tunapaswa kujua kwamba sisi tuko leo tunaishi na kuishi kwetu ni Kristo, na sisi tunatembea ndani ya ushindi. Hatuogope kitu kwa sababu kuna yule ambaye ametupigania, na ndio maana tunatembea bila woga wowote. Jina la Bwana libarikiwe. Hata magonjwa ya inuke, hata jaribu ya inuke, lakini tunajua kwamba tunatembea ndani ya ushindi kwa sababu sio sisi tunayoishi, lakini Kristo ndani yetu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kweli itakuweka huru. Na kabla tuanze neno letu, wapendwa, wakati tumeweza kupewa muda, Mungu alitupatia neno ama somo ambayo ilizungumza kwa ajili ya imani, na tulizosoma katika waraka wa Paulo kwa Waroma sura yake ya 8, tukasoma mstari wa 17, na Biblia ilikuwa ikizungumza ama neno la Mungu likisema kwa ajili ya imani. Aseme chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia nini? Ni kusikia neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tulipochemsha ama tukagundua, tukaona ya kwamba imani katika Waebrania 11 na mstari wake wa kwanza, wakatuambia ya kwamba imani ni kukuwa na uhakika ya mambo yatarajiao, ni bayana ya mambo yatakayokujia. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika hiyo kusikia, unasikia nini? Ni kusikia neno la Mungu. Lakini kujitia kusikia maneno maneno itakuchanganyikisha na utakuwa umechanganyikiwa, unajiuliza uko wapi. Lakini kama utasikia neno la Mungu, hili neno la Mungu ndiyo kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapozungumza kwa ajili ya kweli, mpendwa katika Kristo, acha wewe na mimi Mungu atusaidie ili Roho Mtakatifu atuongoze. Roho Mtakatifu aliye kwa mkufunzi wa kweli atufunze, na unapotoka hapa hacha ukuwe umepokea kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Haleluya. Kweli, kweli ni nini? The truth ni nini? La verite ni nini? Haleluya. Hiyo kweli tunayozungumzia, kweli ambayo itakayotuweka huru ni nini? Na kwa kuweza kukomboa muda, tutasikia ya kwamba hiyo kweli tunayoizungumzia sio hiyo kweli ambayo wanadamu wanaotaja kila leo. Kuna hali mbili ya kweli. Kuna kweli ya kiroho ama kweli ya Mungu na kweli ya wanadamu. Na kweli ya wanadamu ndio wanaita reality. Jina la Bwana libarikiwe. Wanadamu anaweza kupanga na anakuambia ya kwamba yanakuambia ni kweli, lakini katika masemi yake hakutakosa uongo ama kuongeza. Na yote ambayo anaweza kuyafanya, utaenda kugundua ya kwamba kuna maitirafu fulani. Na kuna hiyo tunaita kweli ya Mungu ambayo ni neno mwenyewe. Na hiyo neno ni nini? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Wakati utakuwa na hiyo kweli, utakuwa mtu ambaye umejaa furaha maishani mwako mote. Haleluya. Utakuwa uko mtu ambaye unatembea bila woga wowote. Utakuwa uko mtu ambaye ukasimama unajua kwamba hausimame we mwenyewe. Unapotumika unajua utumike we mwenyewe. Unapolala unajua kwamba haulale we mwenyewe, kwa sababu unakuwa na kweli. Haleluya. Kweli inaondoa woga. Kweli inakuwa nguvu. Kweli inaumiza moyo, lakini kweli inabaki Kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaenda kuona ya kwamba tunaposema kweli, tukasema ya kwamba kweli ni nini? Kweli ni neno, na hilo neno ni nini? Ni Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Tukasoma hiyo hiyo maandiko matakatifu katika Injili ya Yohana, hapo hapo tulisoma sura yake ya 8, tunapanda yule kidogo 31. Yesu ikanawaambia mitume, anawaambia ya kwamba hakika nyinyi ambaye umelisikia neno. Jina la Bwana libarikiwe. Ingelikuwa heri, sijui kama mwenye iko kwenye runinga anaweza kutusaidia katika Mathayo, hiyo Mathayo 38 panda kidogo 31. Jina la Bwana libarikiwe. Ha? Nasema Yohana 8:31. Nasema kweli ni nini? Na kweli ni neno la Mungu. Na wakati umekuwa na kweli, umekuwa na neno la Mungu, ile neno la Mungu litakuweka huru, huru kweli kweli. Na kama Yesu alikuja, mpendwa, Yesu alikuja kama vile neno kusudi atupatie uzima, na huo uzima tutakapomjua yeye kweli kweli tutakuwa tumewekwa huru. Haleluya.
Amen, amen.
Mpendwa, hata upate mali yote ya dunia, hata upate vitu vyote vya samani, hata ukuwe mtu wa aina gani, lakini kama hauna kweli, ujue kwamba maisha yako yote itakuwa ni maisha ya boga. Maisha yako yote itakuwa ni maisha ya kushitashita. Maisha yako yote labda itakuwa uongo utakuwa mwingi ndani. Lakini wakati kweli inakutawala, wakati neno linakutawala, utakuwa umewekwa huru kweli kweli.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutaenda kusikia ya kwamba katika hiyo kweli, Yesu wakati alikuwa na mitume zake, Yesu akawaambia mitume zake katika hiyo 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, sikia, aliwaambia wale ambao walimwamini. Ni kusema kuna wengine ambao hawakumwamini Yesu Kristo. Ingawaje miujiza alifanya, ingawaje ishara alifanya, aliponyesha watu magonjwa ya kila aina, akafufua watu. Yesu akufufua mtu mmoja, alifufua watu. Ingawaje alitenda ishara mpaka na mti ukakauka na vingine vingine na vingine, hata akatembea juu ya maji, lakini kuna watu ambao hawakuweza kumwamini Yesu. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu akazungumza na Wayahudi ambao waliweza kumwamini. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tuko tunazungumzia kweli ni nini, na katika hiyo mstari wa 31 Yesu iko na waambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe kuwa mwanafunzi wa Yesu haikukuwa nabii, hapana. Haikukuwa muombaji wa hali ya juu, hapana. Halo, tuko pamoja? Usijivunie kwa sababu labda Mungu amekupatia karama fulani, unakuwa unatabiri, unakuwa nabii, unaanza oneshewa, unakuwa mwimbaji na saa unaimba sauti ni labda kama vile Lucifero alikuwa angaliki na muabudu Yesu, saa naimba mpaka kila mtu anatingizika, ila itatutisha. Lakini utakuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli wakati neno lake litakuwa limepata nafasi ndani ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kitu ingine itakufanya Mkristo, hakuna kitu itakukamilisha kuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Hakuna kitu ingine itakunyang'anyia baraka zako, hakuna kitu ingine itakupatia kibali, hakuna kitu ingine itakupatia amani kama haiko neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Umesikia kwamba kweli ni neno la Mungu. Haleluya. Na Yesu amejitapia Wayahudi ambao walimwamini kwa sababu walikuwa wamesikia nini? Wamelikubali, wamelisikia, wameilikelisha ndani ya maisha yao neno la nani? Neno la Mungu.
Ni kusema katika maisha yetu wapendwa, ujitahidi zaidi sana. Hata Mungu akikupatia kibali ya kuimba, hata ya kuhubiri, lakini na sisi wahubiri wapendwa, acha niwaambie, sisi wahubiri, wakati unahubiri neno inakubidi kwanza na wewe vile vile uliishi, likuwa limepata nafasi ndani ya maisha yako, na baadaye utapata cha kuambia wengine, kwa sababu sisi tumemrepresente Yesu Kristo hapa chini ya jua. Haleluya. Na kama tumemrepresente, inabidi matendo yetu imuhubiri Yesu Kristo, ionekane ya kwamba kweli neno limekaa ndani yetu na limefanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu Kristo livume.
Amen.
Jina la Yesu Kristo livume.
Amen.
Sijasikia amen mzuri.
Amen, amen, amen.
Inawezekana mimi naweza kukukwaza. Sikia kweli inaumaka, lakini nabakia kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Juu ya kweli ndio maana Yesu alimsibulaka. Haleluya. Juu ya kweli kuna, unajua ukiangalia viboko walipigaka Yesu, hawakumpigaka tu aseme Yesu alifanyaka dhambi, lakini kwa sababu Yesu aliambia watu kweli, na baadaye unajua wale ambao walimpiga Yesu wakati Yesu anafariki, kabla hajafariki, wakati wanaona anawasibula. Unajua kuna jambo limoja lenye Yesu alifanya na Wayahudi wakati waanza walimfunga mpaka wakasema aseme hata huyu tuna paraka paraka, lakini maraba tunaparatuka maraba. Haleluya.
Amen.
Huyu iko tofauti. Yesu anamshika, Yuda anamuleta mpaka wote wakaogopa. Yesu iko mbele yao, lakini wakaogopa kumsogelea. Jina la Bwana libarikiwe. Kweli inaanza kufanya kazi. Na wale walikuya kila mtu na gongo lake na fimbo yake na mkuki, wanasema leo tunaenda kumaliza mache fini. Wanakuya, Yesu alikuwa anajua kwamba ni muda umeenea. Fanya angalisho, usingelikuwa mnafiki. Fanya angalisho usiweze kuwa sijui tretre munani mukiswahili nini? Msaliti. Jina la Bwana libarikiwe. Utakufa vibaya kama utakuwa msaliti. Haleluya. Na kushuhudia kwamba maisha yako itakuwa mfupi na tena kifo chako kitakuwa kibaya zaidi sana kama utakuwa msaliti katika maisha yako. Haleluya. Yuda anakuja, na japo Yesu alikuwa amemwambia, iko anaikala mitume zake, anawaambia katikati yenu mmoja atanitoa. Bakaanza uliza ni nani mtatutoa? Haleluya.
Amen.
Sali sikia mitume wanachanganyikiwa. Iko nasukuma kweli ndani yao na waponda, inawatobola. Akasema tena hivi amusikibe niko nasema hivi tunaikala kumeza hivi, mwenye atachopeka tu mkate na mie mkopo njoo ule ule. Haleluya. Yuda juma pepo unajua mtu mwenye na mapepo hangaikaki kutosha manguo mbele za watu haimwambie kitu. Haleluya. Na mwenda wazimu atakwambia na kuambia aseme ona na mwenda wazimu yako. Hajui kama yeye wewe unavala yeye havali. Mimi anajua kama ndio iko bien. Yesu alishawaambia kweli ya kwamba mwatachopeka na mie mkate mkikombe, njoo ule mwangalie njoo sisi. Haleluya. Yuda njoo unamjua tu pa anachomeka mkate. Anachomeka mkate. Najiuliza kwanza tu Petro nani, mmoja wa mitume wa Yesu Petro alikuwa myuwai sana. Haleluya. Sasa nikajua kama Mungu yaso alikuwa kanayo, hanga kama taka basi Yuda aanze mupiga. Haleluya.
Amen.
Na mwingine alikuwa mkali mitume kama mjue, hata Yakobo ule bwana alikuwa mkali, unajua alikuwa anafuata Yesu lakini kisu yake ilikuwa tu hapa hapa tu. Alikuwa hayaacha kisu yake Yakobo. Haleluya. Banakuya hivi, banakuya mkamata Yesu. Tuachie ile ya kuchopeka. Ushajua kama Yuda ajua alimtoaka Yesu. Banamkamata Yesu. Banafika kwanza, kila mtu anaogopa. Nguvu kweli inaanza kupenya. Lazima eske mwe batuambia iko wapi? Sasa mko namuona kwa macho yenu, simukamate. Yesu sasa aliona boga ndabaingia akasema aseme vyenye walipata mfanye, muvifanye. Ni njoo mie. Sasa Yuda alisikia leo anamleta kweli kamponya tena, tena akaenda kumbusu Yesu. Me Yesu akamwambia kweli ni kweli. Unajua kuna mara wakwambia kweli, unaweza kuwazia sema bana kuchukia, kumbe ni kweli itakusaidia.
Yesu akamwambia, ingelikuwa heri mimba yako ingetokaka. Lakini hatuencourage watu mko na avorter. Haleluya. Hatuencourage kwa sababu sio maandiko. Lakini Yesu akamwambia Yuda, ingelikuwa heri mimba yako usingelizaliwaka. Haleluya. Na Yuda salisikia vile kwa mapepo sikuwa shamjaa, banamkamata Yesu. Yakobo naye na muyuwai yake anawazia asema atapigana na wengine, anatosha kisu yake pa munisikio ya mtu mmoja. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna wengine wameokoka lakini kweli neno yeye ya tabia haya watawala. Bangaki na zile matabia zao. Jina la Bwana libarikiwe. Kidogo tu na mkwaza tu kidogo tu. Ngoja kwani mvule kwanza sio mtie pembeni. Inakosa ni kikwembe. Ungoje kwani mvule kwanza Yesu nikuoneshe kana mie na mimi nilikuwa kashene sawe. Nikukunjie kwanza nikuoneshe. Surtout ba mama jua mtanisamea ba mama anakuwa na ile tabia sana. Mungu asaidie sana. Haleluya. Unatanionea juu nishabatiziwa. Juu nishamwamini Yesu. Juu unatanionea ngoja nikuoneshe. Kumbe mama anakuwa na kakilote kake chini. Au dada kwa kilote kake chini. Ngoja nikuoneshe. Haleluya. Hata tushafanya sherehe nyingine. Nilikuwa niko nafuata ka movie kamoya kwa WhatsApp, Facebook. Haleluya. Mnacheka sitakasema tena. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kweli inapondaka. Yakobo anakuwa anakata lisikio ya mtu mwingine, anataka kujilipia kisasi. Yesu anamwambia, ndugu yangu, acha hivi. Vita yenu haiko ya kunani ya mikuki. Na hii kisu, kumbe tulikuwa tunaona naongea na kisu, kumbe naongea nichubukana na yake tu. Mungu atusaidie sana. Na Yesu aligusa lisikio ya ule mtu alikata lisikio, adui banamkata lisikio yake. Niko najiuliza ule bwana mwenye alikuyaka bibi ya bwana ya mke anakuya tu hajui lenye luko tu anamkokota tu, unaingia mvita bashenzi kisha unakata lisikio. Sasa ungeenda niambia bibi yako nini? Bali ukatie lisikio wapi? Ulikuwa unafanya nini? Huyu wai. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini ule ule alikuya piga kama tena huruma akamwambia sipendi upate problem yako nyumba. Akagusa lisikio likarudia tena. Mwache huyu wai. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na hao watu wakaanza kuogopa, wakasema huyu mtu mbona na sisi akituchangia tu limoya tu atasema tu tunapotea. Haleluya. Wengi walimpiga Yesu, lakini katikati ya ile kundi wamoja kupitia alama yenye alifanyizia ule mwenye Yakobo alikata lisikio, wamoja wakaokoka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na Yuda ambaye aliyemsaliti Yesu, wakati amefanya njama aliyofanya, aseme alikimbia akaenda kuona watu ambao walipatana nao awarudishie pesa juu yenye alikuwa na wazi yako Yesu hakukamilika. Jina la Bwana libarikiwe. Akakimbia mu biro, akamwambia mkamate franga zenu sisipendi tena. Wakamwambia mwishe, uligusa pabaya. Hizi franga na shatu gusa kwa tu juu, tukizunguka kuna sheni mihali nyingine. Haleluya. Akasema franga zako uende nazo, hatuzijali tena. Yuda akasema mie siguse ako. Biblia inasema kwamba ase abaka Yuda akasukumia azo. Mubakiane bien. Haleluya. Sana basukumia bila bikoro, attention na bikoroto. Hii bikoroto iko ya mbaya sana. Haleluya. Anabasukumia hivyo bikoroto, Biblia inasema kwamba bikamfuata Yuda, biko napiga kelele kote kwenye alikuwa na iko na shuka, biko nalalamika, biko nalalamika, biko namwambia weye umetusaliti, umesaliti mwalimu wako, umesaliti mkombozi wako. Aseme bikamchanganya Yuda. Na alipomchanganya Yuda alikuwa yulu kabla Yesu hajakufa. Yuda alikuwa amefariki tayari. Haleluya. Alijipiga chini na matumbutumbu yote yote ikapasuka yote. Mungu asaidie sana. Wakati unasaliti, unaweza kusaliti mtu, lakini kweli inabakia kweli. Na wakati kweli itasimama, mpendo utahaibika tu. Ndiyo maana wakati tunakuwa katika kweli, bakia katika kweli ya Yesu Kristo. Mungu asaidie sana. Bakia katika kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Haleluya. Umewahi kuishi na nani na banapita bakapenge? Haleluya. Mtu akusema sema mingi sana.
Ukasikia mtu anasema mingi sana, maana ni msema bongo. Haleluya. Na kama haya sema bongo, anasikia hana amani. Haleluya. Lakini anaye kusema yake bongo, anapenda afanye sababu yote ni maadui yake. Mungu asaidie sana. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hakuna kweli ndani yake. Kwa sababu hakuna kweli ndani yake, anawafanya watu wote kuwa maadui. Na akiwaona wawili mnaikala pamoja, anasema tena njoo, na maana na mimi nilimwambia, ndio anasema tena pale pale. Haleluya. Lakini kama kweli neno la Mungu litakaa ndani yako, utamuona mwingine kuwa bora, utasikia kujifungua kwake, utasikia kuwa huru katika maisha yako. Unapomuona unasikia kumfurahia, na hiyo furaha juu ya neno la Mungu linadumu ndani yako. Mungu asaidie sana. Kweli itatuweka huru. Tumesema kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Kweli ni nani? Ni Yesu Kristo yeye mwenyewe, ambaye Mungu muumba wetu amevaa mwili na akafanya kuwa mwili ili aweze kusumbuka kusudi wewe na mimi tufanye nini? Tukombolewe. Yohana 1:14. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana 1:14. Biblia yangu iko inaniambia hivi. Yohana 1:14, neno la Mungu linasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Kama mwana wa Mungu. Na hiyo ndio imechanganya madhehebu mengi sana, na hata watu wanachanganya kwa sababu wamekosa kujua kweli. Haleluya. Na kweli nini? Ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni nini? Ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni nani? Ni Mungu ambaye amevaa mwili akaja kwetu kusudi aweze kutukomboa. Jina la Bwana libarikiwe. Amejaa neema na kweli. Na wakati umemkubali Yesu, wakati umelishika neno, na ujue ya kwamba na wewe vile vile utakuwa umekubaliwa kuwa mfuasi wa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu katika Yohana 17 na mstari wake wa 17, Yesu anajitetea. Yesu anaanza kukamata, anaanza kuingia katika roho, kwa sababu alijua kwamba misio alitenda kwa ajili ya mwanadamu imetimilika. Akasema na mbingu, akasema, Baba, umenipa neno na hilo neno nimewapatia watu ili watu wakujue wewe kama vile Bwana, na nimewapatia hiyo neno, kweli imekaa ndani yao na dunia imewachukia. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna watu wengine juu naambia mtu kweli na anakuwa adui yako. Mungu asaidie sana. Hatujawahi kuiona. Umemwambia mtu kweli, sio kwa mawazo mabaya, lakini kwa sababu unampenda. Umependa asimame, umependa umuone naye akiendelea vizuri, unapenda umuone naye akiimarika, unampenda naye umuone akikuwa na furaha. Lakini ule mtu kwa sababu haiko wa jamaa yako, haiko wa aina yako, anakuchukia na unakuwa adui kweli kweli. Mungu asaidie sana. Na Yesu akasema ya kwamba wale ambao umenipa sikumpoteza mmoja isipokuwa yule mwana wa uharibifu, yule ambaye aliandaliwa juu ya upotevu. Ni kusema kuna watu wengine hata uambie leo, uanze kuwafundisha leo, kweli hawezi kuyashika kwa sababu hawako watoto wa Mungu, wameandaliwa kwa ajili ya kuzimu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana mpendwa, mchana wa leo, jioni ya leo, Mungu anahitaji kabla ya mambo yote, ingawaje unaweza kujifunza, Mungu anakupatia karama ingine, lakini jitahidi sana uwe mtu ambaye umependa neno, neno alinakushika. Na katika mstari wako wa 17 Yesu anasema, aseme sasa kwa sababu wamelishika. Sikia, Yesu anakamilisha, walilisikia neno lako na wakalishika. Na Yesu akasema sasa uwaimarishe. Haleluya. Uwatie nguvu na furaha yangu iwe kila leo ndani yao.
Ni kusema ya kwamba wapendwa, wakati neno la Mungu nakaa ndani yetu, hauna cha kujisumbua. Hata ukose leo, hata ugonjwe leo, lakini utabakia mtu mwenye furaha, kwa sababu unajua kwamba si mimi ninaiishi, lakini Kristo ndani yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata nikose leo, lakini kweli nayo najua ya kwamba yule aliye ndani yangu ni mkubwa zaidi, na kwa sababu ni mkubwa, ninajua kwa sababu leo si yangu, lakini kesho ni yangu, kwa sababu Mungu ananipatia uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Kweli itakuweka huru. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kusema ya kwamba tunapogusia kuhusu kweli, na hiyo kweli ni nani? Ni Yesu Kristo. Hiyo kweli ni nani? Ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni Yesu Kristo peke yake. Bila hakuna uzima wowote. Nasema kweli, narudilia tena, hakuna uzima wowote utakaokuwa nao bila neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu litakuweka huru na utabakia huru kweli kweli. Sema amen. Unajua kuna watu wengine wanasikia maneno na hiyo maneno inachanganisha watu na hiyo maneno inagogesha watu, lakini kama utakuwa na neno la Mungu ndani yako, sikia nikwambie, wewe utakuwa kama vile mti ambao umepandwa kando kando ya maji, kando kando ya kijito, kando kando ya mtoni. Hata ikiwa ni wakati wa kipwa, hata ikiwa ni wakati wa mvua, huo mti unabakia huo huo, na huo wakati unakuwa neno la Mungu. Hata ukose leo, hata upate, utabakia ule ule, kwa sababu hautingizike, kwa sababu yule aliko ndani yako ni mkubwa kuliko vyote. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna uzima bila neno la Mungu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na kupitia hilo mpendwa, hata ungeliimba, narudilia tena, hata ungeliimba, hata ungelihubiri, hata ungelitabiri. Unajua wapendwa, leo watu makanisa, watu wamechanganikiwa sana, na mpaka wanasema kumbe Yesu asiki yake. Hapana, Yesu anasikiaka. Watu wengi sana wamejiingiza kwa siri, kama vile Yakobo anatuambia watu, hata kitabu cha Wayuda, wengi wamejiingiza kwa siri, wengi wamejifanya kuwa watumishi wa Mungu, kumbe ni maumbwa mwitu. Wamejifanya kama vile kondoo, wameonekana kujua kweli, kumbe ni maumbwa mwitu. Wanajifanya kuwa vile manabii, lakini wanatabiri, kumbe wanapenda kujifurahisha wenyewe, wakudanganye wewe, wakupore mali yako, na wanapokupora ama wakuaibishe mwili, na wanapokuaibisha baadaye wanaenda wanachafua jina la Yesu Kristo bure. Lakini ni muda sasa umeenea, muda wa neno, muda wa kweli, muda wa kuhubiri neno la Mungu na kuacha kwanza unabii. Tuache kwanza, lakini neno la Mungu ndio unabii wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Manabii wamechanganya watu mpaka manabii waanza kunywisha watu mabito za mai. Haleluya. Wanabii wanakuwa na masharti fulani. Wanabii kusudi akupatie unabii fulani, ama waombaji aseme inabidi kwa kuna kuwa nani, kuna kuwa nani nini hii menu. Haleluya. Kuna kuwa taarifa. Asante mchungaji. Kuna kuwa taarifa. Kuko maombi ya $20, maombi ya $50, maombi ya $100 na upako wa $1000. Wale ni wachawi. Haleluya. Yesu kusudi atukomboe, hakuna shuruti moja alitupatia. Alitoa uhai wake, akaita neno lake likaa ndani yetu kusudi atakayemwamini awe huru kweli kweli. Unajua, na watu wengi wanadanganya kwa sababu wanakosa kweli ndani yao. Wakati hauna neno ndani yako utachanganyikiwa, utadanganyika. Lakini muda sasa wa kusikia Mungu amesema ni kwa ajili ya maisha yako. Utakaposhika, wapendwa, acha niwaambie, hii Biblia njoo muna mambo yote. Katika hii Biblia mna laana. Mnajua hivyo? Ndani ya hii Biblia mna laana. Ndani ya hii Biblia mna baraka. Lakini chanzo ya hii Biblia, hii ni kitabu tu. Lakini sisi tunaamini na hii kitabu kimeandikwa na watu. Lakini sasa sio watu wa kawaida. Ni watu ambao walikuwa wamepata hiyo inspiration kutoka kwa Mungu, Na wameandika maneno ya Mungu, na ni maneno ambao imeshuhudiwa, neno ambalo tumelisikia, neno kwa imani tumeona matunda yake, na kila leo katika maisha yetu hakuna anaweza kuniambia labda ukuwe uko mnafiki ama huna moyo wa shukrani. Sasa kuwa kwako leo, mpendwa, nikwambia kwamba ni neema tu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu ni neema ya Mungu, kwa sababu imeandika ya kwamba walio wangu walioshika neno langu, aseme sitakubali waweze kuaibika, hawatafezeeka, nitakuwa na wao, nitawashika, nitawalinda, nitawaimarisha, nitawatetea, nitawapigania, na maadui zao wote hawatakuwa kitu mbele yao. Ni neno. Haleluya. Ukijua hii utakuwa umekuwa na uhuru. Hata mtu wa uongo aje amekudanganya, na kuna na manabii wa uongo. Unajua shetani vile vile amejua neno la Mungu, na mara mingi amejigeuza, atakuya anaanza rukaruka. Kuna wengine anakuja na kuambia maisha yako, maisha ya nyumbani, unawazia ni kweli, kumbe ni reality, na ile reality kumbe ni bongo mtupu. Haleluya! Anakupora vitu vyako. Na hata kuna wengine manabii tumeona vitu vingi sana. Haleluya. Anakuya hana hata verse moja, hana hata verse moja, lakini anaanza kutabiria na anakuambia aseme nimeoneshewa shangazi yako iko na kupiga na alisha kukunja zamani, na bako anaonyesha kwamba aseme usiku alianza kukatakata matumbutumbu, na ole kama tumbo ilikuluma tu, na ni kweli, na usiku hata tumbo ililuma sana. Taifa langu linaangamia kukosa maarifa. Kama hutajua kweli utaangamia, lakini ukajua kweli utawekwa huru kweli kweli. Yesu akasema katika Yohana 15 na mstari wake wa 7, aseme kama, sikia, nenda kumaliza. Yesu anasema kama mtakaa ndani yangu na neno langu likae ndani yenu. Napenda mngetusomea hapo. Nani amepata? Napenda niende mstari kwa moja kwa moja ili kupatie, niweze kusaidia, nikupatie tumaini, ujue ya kwamba hata wakutabirie, lakini kuna utabiri wa kweli ndani ya neno la Mungu, na ndiyo Mungu amekuletea mchana wa leo. Nisikilize mzuri. Nani amepata atusomee karibu.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Yohana 7.
Yohana 15 na mstari wake wa 7.
Ninyi mkikaa ndani yangu.
Papa, soma kama vile mwanaume. Tena wewe jina lako ni nani? Ni Gramet.
Tunasoma Yohana 15 mstari 7.
Haleluya.
Ninyi mkikaa ndani yangu
Ninyi mukikaa ndani yangu, nyinyi kanisa la Golgotha Grace ama neema ya Golgotha, nyinyi mukikaa ndani ya nani? Ndani ya Yesu.
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
Sikia, haiko maneno ya mchungaji Kashindi hapana. Haiko maneno ya mchungaji Ezekiel, haiko maneno ya mchungaji Frank, haiko maneno ya Papa Adolphe hapana, haiko maneno ya mchakazi ya mama kiongozi hapana, haiko maneno ya mama mchungaji hapana. Lakini kama neno la Yesu yeye mwenyewe akikaa ndani, kutakuwa nini papa?
ombeni mtakalo lolote, nanyi mtapewa.
Rudia pale nyuma, rudia pale nyuma.
Na maneno yangu
Na maneno yangu
yakikaa ndani yenu,
yakikaa ndani yenu.
ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Hawezi kusema hata amina.
Amen.
Haleluya. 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 Aseme neno, maneno ya Yesu ikikaa ndani yako, maneno ya Yesu ikikaa ndani ya maisha yako, na wewe ukikubali ile neno ikae ndani yako. Sikia, Yesu hakuacha kitu lolote. Sijui unahitaji nini mchana wa leo. Haleluya. Lolote utakaloomba, yote bila kuacha kitu, kama ni makuta. Haleluya. Kuna mtu kanisikiliza? Kama ni pesa, kama ni afya, kama ni watoto, kama ni mwanaume, kama ni bwana, kama ni bibi, yote Biblia inasema yote, yoyote utakayoomba utafanya nini? Haleluya.
Lakini utapewa kupitia nini? Tunasababu sai sai. Kupitia kweli. Na hiyo kweli ni tunasema nini? Ni neno la Mungu. Na Yesu anatuambia kama hiyo neno itakaa ndani yetu, njoo sharti moja tu. Haleluya. Na kama neno la Mungu linakaa ndani yako, unajua kuna vitu vingine hatakufundisha. Haleluya. Hautakufundisha juu ya dhambi. Hautakufundisha juu ya kiburi. Juu ile neno la Mungu inaondoa ile kiburi. Neno la Mungu linaondoa dhambi na kutia ndani ya moboga na kuweka huru kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina ku. Mbone kwa sababu nakukwaza. Haleluya. Mimi nakukwaza. Waimbaji mimi nakukwaza. Haleluya. Katika uimbaji wenu mupende sana kujua neno la Mungu. Haleluya. Unajua muko barembo sana na kesho banaume basikie badanganya kupitia maneno. Lakini kama utakuwa uko na kweli ndani yako, neno liko ndani yako na utamwambia imeandikwa hivi. Mwanaume hautakuwa nidanganya tu nianze kuonesha mwili yangu juu imeandikwa mwili wangu nini ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sio ni kweli? Haleluya. Ukimsimulia ile kweli kwenye iko nasema kadada ni kanguvu. Haleluya. Ama atakwambia uko muiwai. Ni kweli uko muiwai ndani ya neno la Mungu. Haleluya. Shetani alimjaribia Yesu kupitia neno na Yesu akamrudishia kupitia neno na shetani akakimbia. Haleluya. Wakati utakuwa na neno ndani yako, ujue ya kwamba utakuwa katika kweli na utakuwa katika huru. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na Mungu akubariki mchana wa leo. Mungu akutendee miujiza. Ujue ya kwamba labda maneno watu walisema juu yako ile yote ni zero. Haleluya. Lakini Yesu anasema anakupenda, na kwa sababu anakupenda, jitahidi na wewe umpende, neno lake likae ndani yako, na neno lake likae ndani yako, utakuwa huru kweli kweli. Sema amen. Kwa sababu anakupatia uzima, na kwa sababu anakupatia uzima ni kusema ana kitu ambacho anachokuandalia, na kama anakuandalia inabidi na wewe ukuwe tayari kufanya nini? Kukipokea. Haleluya. Na nyinyi wakaka, haleluya, usingeliala au maneno tu ya bongo tu. Kumulima sasa mie kudrage niko wa kwanza. Hii mafair base niko wa kwanza. Pika bongo mingi sana. Na sabi na kukamata miguu unaanza angalia saka pusi. Haleluya. Lakini kama utakuwa ndani yako utatembea na wewe utasema sipendi tembea ujeuri, labda nitembee sawa sana maneno, na mimi vile vile mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sema amena. Unajua wakati hauna kweli ndio utapenda kuigaiga mambo yenye haifai. Na nimeona hapa watu wengi, watu wengi sana, wadada wengi sana, wakaka wengi sana wamekosa kweli, wamependa kuiga. Na unaanza sikia naye aseme ima si uko kifukutu sana. Ni vile tunaambia nani kangu kaminishi. Wewe na makuze tu prr. Na sababu makuze zina matashi za mingi. Na mwanaume kwa sababu bali kupiga piga kunani kulikuwa kote. Mirundi yote ishachubuka chubuka yote. Na wewe unatoka kapikwa tu prr. Mungu atusaidie sana. Mungu ametubariki, ametuinua tutembee ndani ya kweli. Mili zetu, acha niwaambie kweli, mili zetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama utajua kweli, hata mgeni kushauri utasema hapana, imeandikwa hivi na mimi nimeamini hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Unajua mwanaume atakutafuta ni juu anajua kuna secret inafichiwa. Lakini sasa ushakuwa sema kayaru, ushakuwa sema benye. Wewe ule uende huko. Sasa atatafuta tena nini? Haleluya. Na wewe mwanamume ulikuwa unavala pantalo kweli. Una mirundi tu wote ushakauka wote. Sami keke banani bachamsha baraka. Mwanamke kuna lazima ajue ile inafichikiwa ndani. Msasa kule miguu kwa sema sifle. Atakutafuta kwenye sana kuchapa lazima aseme no, unakuwa mkosa adabu. Na wewe peke umpatie ile nani? Mwili wako kweli imeandikwa, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sio kwako wewe dada tu, lakini na kwa kaka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Utajua kweli na kweli itakufanya nini? Itakuweka huru. Na hiyo kweli ni neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni neno la Mungu. Na kuomba tunaenda kumaliza. Neno letu la mwisho na maombi yetu ni katika Zaburi 15 na mstari wake Wa 5. Hiyo ni ombi letu kwa ajili ya kanisa mzima. Zaburi, tutasoma hii neno, unasimama kwa sababu tunaenda kufunga ibada yetu. Uende utafakari hii maneno ya Mungu, tafakari ujumbe wa leo, kweli itakuweka huru. Tumesoma mahali mengi, lakini sasa ujiangalie, je, hali nayo zinazotembea kweli natembea katika neno la Mungu? Aliyepata tusomee tayari Zaburi 25 na mstari wake wa 5. Hapo ndipo utafungia leo na itakuwa ni maombi yetu kila leo. Haleluya.
Tunasoma Zaburi 25 mstari wake wa 5.
25 mstari wake wa 5.
Unasema, uniongezee katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu,
Inasema nini? Haleluya. Haleluya. Papa, unaweza kurudia tena pale.
na kungoja wewe mchana kutwa. Tunarudilia Zaburi 25 mstari wake wa 5.
Mstari wa 5.
Unasema, uniongeze katika kweli yako.
Uniongoze, hapana kuniongeza papa.
Uniongeze. Imeandikwa vibaya. Uniongoze katika kweli yako.
Uniongoze, hapana uniongeze. Uniongoze katika kweli yako. Jina la Bwana libarikiwe. Nahitaji mpendwa, maombi yako ya jioni ya leo umwambie Baba, nahitaji Kristo, nahitaji mchungaji, nahitaji mfalme, uniongoze katika neno lako. Haleluya. Unisaidie nikujue wewe Mungu wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kila leo nisikie hamu yako, kila leo nitafakari neno lako, kila leo ukae ndani yangu, kila leo unipende, kila leo katika maisha yangu, katika huduma wangu, katika jamaa yangu, neno lako lipate nafasi ya kwanza ndani ya maisha yangu. Maisha yangu nimupe nani? Maisha yangu namupa Yesu atawale. Haleluya. Oh, maisha yangu mimi nimupe nani mie? Maisha yangu yote namupa Yesu atawale. Wende mlilie Mungu wako, lakini jua kwamba hakuna chochote unaweza kuweza bila neno la Mungu. Ambia Mungu tena, hitaji tena, Bwana uniongoze. Maisha yako Mungu aitawale,